Kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
Wanalia, lakini ninyi viongozi mnacheka, mnajipongeza. Mimi niseme namshukuru Mungu sana. Serikali yetu ya awamu ya tano hatusemi imekamilika, lakini tunaona kuna nafuu, tunaona kuna hatua, tunaona kuna kitu kina nafuu. Leo hata tukienda kwenye ofisi za umma unahudumiwa na wewe unajisikia kweli na mimi ni Mtanzania mwenye amani na haki katika nchi yangu.
Amen.
Ni uongo wa Tanzania wenzangu?
Kweli.
Kuna mapinduzi au mabadiliko makubwa mazuri ambayo rais wetu ameyafanya kwenye nchi hii. Hatusemi kuna ukamilifu, tunasema kuna hatua. Na sisi tunaomba hili jema, na ninyi ambao mnasaidia, ninyi ambao mnafanya, Mungu mwema azidi kuwapa moyo huo wa kupenda taifa letu na watu wetu, la kuwahudumia kwa moyo, la kufanya wajibu wenu kwa amani, si kwa kutegemea faida.
Amen. Amen.
Kila mfanyakazi ulipo, una haki yako unaipata. Furahia na ridhika nayo, mengine Bwana atakuzidishia.
Amen.
Usitafute faida kupita kiasi kwa gharama ya kukandamiza na kuumiza wanyonge.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Muombeni Mungu siku zote, kwa sababu alijua wanadamu tuna tabia au ya kujisahau au ya kuyaachilia mambo hivi, lakini Mungu anatamani tuwe macho wakati wote, kwa sababu adui zetu nao wako macho.
Amen.
Na mimi naomba niongee, japo naongea taratibu, lakini naongea point nzito sana kwako wewe Mkristo. Wewe ambaye imeandikwa wazi, kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Vita vyetu juu ya hizi nguvu nzito za giza, za mashetani, za kuzimu, za kichawi, za majini. Tujue kwamba wakati sisi tunajisahau, wao ndipo wanaingia kazini.
Amen.
Ndio maana wanamwambia Januari achana nayo, bado Hamani anajua wewe na yeye mna shida, atakuwa yuko sawa, amejiweka standby. Mwezi wa 4 wa 5 hapo bado homa itakuwa haijashuka. Mpe muda, mwaka uishe, aone kama vile tunasema mwaka mpya na mambo mapya. Huu umeisha na yameisha. Hapo ndipo ukimwattack unampata vizuri zaidi.
Amen.
Laiti Mungu atusaidie. Na hapa ndipo tunamhitaji Roho Mtakatifu, maana yeye atawakumbusha yote. Hata nyakati tunaanza kujisahau, Roho Mtakatifu anakuwepo kutukumbusha.
Amen.
Mkristo bila Roho Mtakatifu si Mkristo. Hakikisha unaye Roho Mtakatifu. Na kama unasali kanisa linakwambia Roho Mtakatifu hayupo, alishageshuka Pentekoste, habari yake ikaisha, hakuna kunena kwa lugha, hakuna sijui kufanyaje, kanisa hilo ondoka na mapema, kwa sababu mimi naamini si imani ya kweli.
Amen.
Roho Mtakatifu lazima tuendelee kuwa naye. Biblia iko wazi, asiye na Roho wa Mungu huyo si wake.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.